Lakini wanasema Mungu ni mkubwa, maadamu ameniachia uhai na kushukuru Mungu wangu. Afu Mungu anachukua hatua taratibu taratibu. Mwisho wa siku walipata kila kitu walichokitoa kwako, wakajikuta wao wana hali ngumu na wana maisha dhiki kuliko. Babangu alikuwa ananipa hadithi, sina uhakika kama ni ya kweli, sijui kama ni ya, kwa sababu na yeye anasema alisimuliwa. Tajiri mmoja mfalme tena akampenda mke wa maskini, na kilichomfanya ampende mke wa maskini, alimuona mke wa maskini amenawiri, ameishi vizuri. Akamuuliza yule maskini, mkeo nampa nini? Yule maskini akamwambia ni nyama ya ulimi tu. Kweli? Anasema nyama ya ulimi tu. Ni nyama ya ulimi ndio. Alichofanya yule baba tajiri mfalme, akaagiza bucha zote kama hizo za Arusha, wakichinja ng'ombe, kondoo, nyama ya ulimi nyumbani kwangu. Kaweka maulimi pale kwenye nyumba yake. Mke wake, kwa sababu mfalme alikuwa na wake wengi, hakuna anayebadilika, wamesinyaa, wamechoka, wamekata tamaa. Kilichofuata akaamua, kwa nini niteseke hivi? Akaenda kumnyang'anya yule maskini mke wake. Kaenda na farasi, kaenda kubeba mke, akasema kama ndio hivi mimi nakuchukua wewe. Akamchukua. Kaishi naye. Yule maskini hana namna. Mfalme akishataka chake unafanyaje? Baada ya muda, mke wa maskini yule aliyechukuliwa na mfalme akazidi naye kunyauka kufanana na wale aliokuta kwenye. Mwishowe yule bwana akaamua kumrudishia mke wake, akasema chukua mkeo, ulinidanganya na sioni kinachoendelea, siri unayo mwenyewe. Akamwambia hapana, nilisema ni kauli. Mwanamke anatunzwa na kauli. Kumbe pamoja na umaskini wake alitambua kitu cha tofauti. Pamoja na umaskini wake alitambua kitu cha nini? Cha tofauti. Kwa na wewe pamoja na hali ngumu ulionayo lazima utambue kitu cha nini? Bado kuna muujiza wako, bado kuna kitu Mungu alichokuachia. Pamoja kwamba wamechukua mme, wamechukua nyumba, wamekunyang'anya watoto, wamekunyang'anya kiwanja, wamekufilisi kwenye biashara, lakini bado kuna kitu ambacho Mungu amekuachia, ambacho tukitanguliza moyo wa msamaha, alafu kile kitu kikapata nafasi ndani ya maisha yetu, watakushangaa. Watakushangaa. Iko siku moja utarudi tena. Mlitegemea Makonda atakuwepo hapa? Kwa nini isiwe kwako pia? Wanaweza kutengeneza kila aina ya fitina, ukipita mpaka mtaani watu hawataki hata kukuona. Lakini kwa sababu ndani yako umesamehe, Mungu atatumia kile kidogo kilichodharaulika katikati ya macho ya wengi kukifanya chenye heshima kwenye taifa lako. Hapa hapa tulipo, inawezekana tusitimize 100% ya matakwa yako, kwa sababu na sisi ni binadamu, na sisi tuna mapungufu yetu. Hatuwezi kudai kwamba sisi ni wakamilifu sana, lakini kwa sababu tuna nia njema na wewe ukaweka nia yako njema, kuna mahala tutafika. Tunaelewana ndugu zanguni? Wana Arusha tunaelewana? Jana tumemwona mama yetu mmoja hapa, moyo wangu uliumia sana. Ana mtoto wake mdogo, lakini ukimwona yule mtoto mama anambeba. Tena kina mama inabidi mjipigie makofi. Na wakina mama wa Arusha kwa kweli Mungu amewajalia, huwa hamkati tamaa. Na mimi naombea roho ya kutokata tamaa isionekane kwenye maisha yenu. Nikipita huko barabarani naona wakina mama mnavouza, mnachoma mahindi, mnabeba nguo, mnatembeza, mko kwenye vibanda, mnaamka asubuhi kuliko watu wote. Kwa kweli nyinyi ni wamama wa thamani sana katika maisha yetu. Nimeona yule mama jana pale kambeba mtoto wake. Uzito yule mtoto na wa mama, mama ni mwepesi, mtoto mzito. Lakini piga mahesabu, mama hajamkatia tamaa mtoto wake. Na yule mama hajamchukia Mungu.
Ananiambia na tena mtoto anamuuliza una shida gani? Anasema nisaidie tu nipate bima ya afya. Lakini mimi nilitazama moyo wa yule mama, kwa namna ambavyo mama hajakubali kumkatia tamaa yule mtoto wake. Mwingine angemtia hata sumu. Wako watu wangapi wanakata tamaa, anaamua kumtupa kichanga hata barabarani. Na mbaya zaidi, mewe kamkataa kwa sababu ya yule mtoto. Kwa mwanaume akakimbia yuko zake Dodoma kule. Kwa mama anatabika peke yake. Na mtoto anazo changamoto ambazo hawezi kujihudumia chochote kwa miaka 15. Mama amebeba ule msalaba kwa miaka 10 na sasa hayo maumivu alionayo mama ni makubwa. Lakini kwa sababu hakumkatia tamaa mtoto wake na wala hakumlalamikia na kumnungunikia Mungu, ameendelea kukubali kubeba ule msalaba. Jana tumemwambia tunampa bima afya, tunamkabidhi leo tena ile kubwa ya kutibiwa mtoto na familia yake yote ya 1,500,000. Lakini tumemwambia pia tunampatia milioni 2 mama ya mtaji afanye na biashara. Na wakati huo huo mtoto wake ili aweze kumhudumia vizuri lazima awe kwenye kiti. Vile viti vya kawaida wheelchair haimtoshi yule mtoto, maanake tunaagiza kutengenezwa viti vingine special kwa ajili yake ili mtoto wa kike angalau aweze kuwa anatembea, anajishughulisha vitu vidogo vidogo wakati mama yake anauza kuendesha maisha. Kwa sababu tu hajamkatia nani? Kwa ndugu zangu tusikate tamaa. Ndio kutokukata tamaa huko. Kwa nitaka haya niyaweke kama maneno ya utangulizi ya kwamba kwenye haya maisha hakuna tangazo unaweza kulipata la kwamba kila kitu kiko sawa. Kuanzia kwenye ndoa, kwenye uzazi, kwenye biashara, kwenye siasa, kwenye kila kitu. Hata mimi nilikaa hapa tu ni kwa neema ya Mungu. Hiyo vita nilionao ni kukuhamisha wewe, unakimbia mpaka na ukuu wa mkoa. Na wakiona nimeamka tena nasema jamaa kaamka. Hivi huyu jamaa tulijua tumeshamalizana naye. Kwa hiyo kama mimi naye waongoza kwenye huu mkoa sijawahi kusubutu kukata tamaa. Hivi kwa nini wewe ukate tamaa? Kwa hiyo niwaombe sana, msikubali kukata nini? Mkikubali kukata tamaa, mtampa nafasi shetani, na shetani akishatawala, yeye ni kazi yake uharibifu, uchonganishi, ufitinishi, na mwisho wa siku anakuangamiza kwa kukuua. Ukikata tamaa ukaamua kufanya umalaya kwa sababu mwanaume wako amekutenda vibaya, bado humkomoi yule mwanaume, unakomoa hatima yako mwenyewe, yawezekana pia mpaka na watoto wako. Ukiamua kujinyonga kwa sababu mume wako au mke wako kakutendea kitu kibaya, bado kuna maisha baada ya hapo. Jana nimeombea kakaangu mmoja, alijua atakuwa amekuja hapa. Kwenye familia yao wako 9. Wana mgogoro. Nikamwambia jamani, haina faida familia kuwa na mgogoro. Mtaenda kote huko, mtaenda wapi? Mtaenda mahakamani, atapatikana mshindi, atapewa haki za kusimamia zile mali. Lakini swala la ukoo, swala la damu, swala la ndugu, mtafika hatua hata mzikani. Itawasaidia nini jamani? Kwa nimeomba wapatane na niwaambia leo wakija hapa tukae kwa pamoja kitako tusuluhishe ili waishi. Kwa nini? Kwa sababu na mama yao yupo hai, wanagombania mali za baba yao. Sasa mimi baba yangu hakusoma, mama yangu darasa la 7, nigombania ya nani sasa kwa mfano? Kuna wengine pia wamezaliwa baba zao hawakuwaona. Kuna wengine walizaliwa mama na baba wakawa wamefariki, wamekuwa wenyewe, nao wagombanie mali ya nani? Hizi mali ni vitu vya kupita tu, lakini visitufanye tukawa maadui na kuumizana. Kwa hiyo ninawashukuru kwa kukubali kuja siku ya tatu ambayo tulikubaliana leo itakuwa siku ya mwisho. Tukifika jioni tutakubaliana nini tufanye kama bado mambo mazito yapo yanahitaji intervention.